Hayo yote ni sehemu ya mpira na ligi ya sasa hivi imekuwa ni ngumu sana. Kila timu inapambana kupata matokeo, lakini utakuwa shahidi kama unaokuja kwenye viwanja unaona kwa jinsi tunavyopambana na tunavyocheza. Kuna wakati mwingine matokeo ya mpira yanatokea. Lakini sisi tumejiandaa vizuri kwa kesho.
Vizuri, lakini tupate matokeo chanya, na mpira unaamuliwa kwa kupata magoli na kupata pointi tatu. Hilo tumeliona, tunalifanyia kazi hasa kwenye sehemu ya mwisho ya finishing.
Asalamu alaikum. Kwa kifupi, sisi kama wachezaji tumeandaliwa vizuri na tumepokea kile tulichoelekezwa kulingana na mchezo tunaenda kukutana nao kesho dhidi ya Ruvu, na cha ziada tupo tayari kuwakabili Ruvu. Hatujaongezewa mwalimu ila tumeletewa mwalimu. Na kuhusu swala la morali, morali ipo juu sababu mwalimu ni mpya na kila mtu anataka aonyeshe kile alichokuwa nacho kutokana na mwalimu mpya ili aweze kumuona mtu jinsi alivyo na kiwango chake kilivyo. Kuhusu mchezo wa kesho, kuahidi mashabiki, kwa sababu si kila mchezo tunaandaliwa na jinsi mchezo tunaenda kukutana nao. Kwa hiyo kesho tutaingia kama tulivyoelekezwa na mwalimu na tutajitahidi ili tupate matokeo mazuri. Kuhusu hilo, sisi linatugusa sana na tunajaribu kurekebisha hilo, lakini kwa jinsi ligi ilivyo sasa hivi, ligi ni ngumu sana na kila timu imejiandaa vizuri. Kwa hiyo tutajitahidi ili kuwapa kile wanachohitaji.